Taarifa moja mbili hivi. Hali ya simanzi ilitanda katika hifadhi ya maiti ya Chiromo mjini Nairobi baada ya miili ya waathiriwa wa mkasa wa ajali ya Naivasha kupelekwa kuhifadhiwa huko. Baadhi ya jamaa wa waliofariki, hasa maafisa wa polisi wa kutoa ulinzi kwa rais, wamesimulia namna walivyozipata habari za kuondokewa na wapendwa wao kupitia mitandao ya kijamii. Maiti zilizopelekwa katika hifadhi ya maiti zitafanyiwa uchunguzi wa chembechembe za urathi, yani DNA, kwa sababu ilikuwa imeharibika sana.
Kabla ya ajali alikuwa mfanyikazi mzuri, mtulivu, mwaminifu, na alikuwa ameoa, ako na mtoto mmoja. Kwa hivyo tumemkosa mtoto mzuri sana, tulikuwa tunamtegemea. Wazazi wake walikuwa wameenda wote, wamekufa, lakini sasa yeye ndio tulikuwa tunategemea na watoto wake walikuwa wanamtegemea. Sasa ajali hiyo imempata, ameenda. Tuna huzuni kubwa sana. Tulipigiwa simu na wafanyikazi wenzake, wakatueleza mmoja wao ameenda, hawa wanafanya kwa State House. Alikuwa around 31 years. Yeye ni kijana mkubwa ya baba yake. Ndugu yake alikuwa anamtegemea, alikuwa anasoma university. Sasa amemwacha namna hiyo.